لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyetufaradhia sisi kwenda kuihiji nyumba yake takatifu kwa yule ambaye ana uwezo. Na haya ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim pale alipotuambia, walillahi 'ala nnasi hijjul bait, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu ya watu kwenda kuihiji nyumba takatifu Al-Ka'batul Mukarrama. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Na uwezo umegawanyika sampuli mbili, kuna al-istita'atul maliyya wal-istita'atul badaniya. Kuna uwezo wa kimali, kuna na uwezo wa kimwili. Uwezo wa kimali kukamilika ni pale Muislamu atakapo kupata pesa za kuweza kuisimamia safari yake, kuanzia aondoke nyumbani kwake au mjini kwake mpaka kufika katika viwanja vitakatifu vya Makkatul Mukarrama mpaka kurudi nyumbani kwake. Na pia ili uwezo ukamilike wa kimali, apate pesa za kuacha nyumbani, kuachia familia yake, chakula chao na malazi yao. Pia kwa yule ambaye ana madeni ahakikishe ameweza kuyalipa madeni yake. Hali kadhalika, ili uwezo wa pesa ukamilike, ni ahakikishe yale mali ambayo yatakuwa ni yenye kusimamia safari yake yawe ni mali ya halali. Kwa tuambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun wala yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali illa kizuri. Na katika Qur'ani akasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali amali kwa wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao amali zao wanazitakasa. Na tuelewe ya kwamba ndugu yangu Muislam, hususan wewe ambaye umetia azma ya kwenda kuihiji Al-Ka'batul Mukarrama, ikiwa pesa yako itakuwa ni pesa ya halali, basi uelewe ya kwamba pale utakapokuvaa nguo ya ihram na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labbaik Allahumma labbaik, basi utajibiwa na huku ukiambiwa labbaika wa sa'daika. Ama yule ambaye atakuwa mali yake ni mali ya haram, mali yake labda ni mali ya kuiba, labda ni mali ya kupokonya, labda ni mali ya kunyang'anya, labda ni mali ya riba, basi bila shaka pale atakapokusema, pale atakapokumwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, ataambiwa la labbaika wala sa'daika, wewe huna cha labbaika wala huna cha saada, huna kupata saada. Zaduka haramun, kwani kipando chako ni cha haramu. Wa nafaqatuka haramun, na chakula chako ulichobeba ni cha haramu. Wa hajjuka ghairu mabrurin, na hija yako si yenye kukubaliwa. Na alistita'atu albadania, uwezo wa kimwili ni mtu awe na afya njema katika mwili wake. Ama mtu ikiwa hana afya, hana siha ya kuweza kuhimili safari ya kwenda kuihiji nyumba takatifu kama hii, basi bila shaka yeye ataongojea mwakani pale maradhi yake yatakapo kuondoka. Ama ikiwa ni maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa au ni uzee ambao umemthakilisha kiasi ya kwamba hana tamaa ya kutarajia katika siku za usoni atakuja kupata afya mzuri, basi mtu huyu ataruhusika kumwakilisha mtu na kwenda kumuhijia, kwani hili aliliruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Abu Razin al-Uqaili alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna abi, hakika baba yangu, sheikhun kabirun, ni mzee mkongwe, la yastati'u alhajja, hawezi kuhiji, wala al-umra, wala hawezi kufanya umra, wala dhana, wala hawezi kusafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hujja an abik, muhijie baba yako, wa'tamir, na ufanye umra. Wal hadithu rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi. Lakini twapenda kutanabahisha kwa yule ambaye amewakilishwa kwenda kumhijia mtu, ahakikishe ya kwamba yeye mwenyewe ashahiji hija yake ya faradhi. Lau kama hajahiji hija yake ya faradhi, itakuwa bado hajafaa kuwakilishwa na kwenda kumhijia mtu mwingine, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa alimsikia bwana mmoja akisema labbaika an Shubruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bwana akamwambia, man Shubruma, wewe wamuhijia Shubruma, ni nani huyo Shubruma? Yule bwana akamwambia, akhun li, ni ndugu yangu, au qaribun li, au ni mtu ambaye wa karibu na mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bwana akamwambia, hajajta an nafsika, ushahiji hija yako ya faradhi? Yule bwana akasema la, akasema bado mimi sijahiji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hujja an nafsika, kwanza hiji hija yako wewe ya faradhi, thumma hujja an Shubruma, kisha muhijie Shubruma.
لبيك اللهم.